Watu tuwaweke watu wakfu kwake. Jambo la kwanza, sema namba moja. Jambo la kwanza kuwaweka wakifu. Kama unaandika andika hivyo, kuwaweka wakifu watu ili tumkabidhi Mungu. Hilo ndio jambo la kwanza, ili tumkabidhi Mungu hicho tunachokiweka wakifu. Hilo ndio namba moja. Hiyo ndio maana ya kimbingu, kuwa tunapomweka wakifu mtu ana maana gani? Mungu ana maana gani? Jambo la kwanza, huyu mtu akabidhiwe kwa Mungu, atambulikane na Mungu, awe ni wa Mungu kwa ajili ya kazi hiyo au kwa ajili ya jambo hilo. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana wacha Mungu? Au huyo mtu tunamkabidhi Mungu ili Mungu aweze kuhusika kwa ukubwa au kulinda au kumlinda huyo mtu. Huyo mtu anaweza kuwa ni mfanyakazi wa serikalini. Bwana Yesu asifiwe sana. Anaweza akawa ni konda. Na ndio maana nimesema hapa kila mmoja leo, kwa sababu tuko katika ibada ya kuwaweka wakifu watumishi wa Mungu, kila mmoja kwenye eneo lake atawekwa wakifu katika ulimwengu wa roho. Na kuwekwa wakifu, tunamkabidhi Mungu, kwa sababu hiyo kazi unayokwenda kuifanya mbele yake kuna vita, kuna mapigano, kuna majini, kuna wachawi, kuna mavazi mtu akivaa, yanamtambulisha kwamba huyu bila shaka ni mchungaji, na huyu bila shaka ni kahaba, na huyu bila shaka, na bila shaka huyu ni mtu fulani kwenye eneo fulani. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu aingilie kati vita zako zote, aingilie kati kwa kila jambo ambalo utakuwa umesimamia. Hautasimama wewe, bali atasimama Mungu aliye hai. Haleluya. Atasimama Mungu kwenye uwanja wako, unamhitaji Mungu asimame, asikusimamie. Kwenye ndoa yako unamhitaji Bwana asimame. Kwenye biashara uliyoianzisha unamhitaji Mungu asimame. Oh, kwa kila jambo ifanya unamhitaji Jehova awe katikati yako, kwa sababu kwenye ulimwengu wa roho kuna manjunganjunga ya kutosha, kuna machawi, kuna mapepo, kuna watu ambao hata wasingependa wakuone hapo ambapo upo leo. Haleluya, haleluya. Pale angefaa sana, lakini Mungu anamuona huyu angekaa pale hatafaa, ila yule ambaye watu wanamuona asingefaa, Bwana ndiye amemuona kuwa anafaa. Kwa hivyo, na ndio maana tunaweka watu wakifu kwa Bwana. Yeremia anaambiwa ya kwamba kabla haujazaliwa mimi nalikujua, na ulipotoka nalikutakasa. Maana yake anamwambia Yeremia, kabla hujazaliwa ndani yako kulikuwa liko kusudi, na ulipozaliwa mimi nikakuweka wakifu kwa ajili ya kulitumikia lile kusudi. Haleluya, haleluya. Unaweza ukawa hapa ukaona mbona yule mtu kwenye lile eneo ni kama hakustahili vile, ni kama hakutakiwa vile. Sasa utafanyaje? Sasa Bwana ndiye anasema nimemchukia Yakobo, hata mama Yakobo wakati mwingine mama, nimemchukia Esau, nimempenda Yakobo. Bwana, mama angeuliza ya kwamba Bwana, nilizaa na mume mmoja, sijafanya dhambi wayo yoyote, kwa nini unamchukia mwanangu baada ya kuzaliwa? Kwa nini unamchukia Esau alafu unampenda Yakobo? Na wakati huo huyu mtoto hajafanya dhambi yoyote, wala hata mama yake hajafanya dhambi. Mungu anatufundisha nini? Yeye ana uwezo wa kuchagua hata usiyemtaka, ana uwezo kumweka hata usiyemtaka, hata ambaye hana sifa. Bwana anaweza akamfanya awe mfanyabiashara mkubwa. Bwana hata usiyemtaka ana uwezo kumfanya awe ni mtu mkubwa mwenye cheo cha level za juu, kwa sababu ili aweze kutimiza.
Mapenzi yake ya kuchagua mtakaye, maana yeye anamrehemu, yeye amtakaye kumrehemia, yeye ana uwezo kuto kumrehemu hata akiomba rehema, aombaye rehema. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya.